Wako na sehemu ya kulala watoto wachanga kabisa.
Hawa ndio watoto wadogo wachanga kabisa,
Hiki ndio kisehemu cha kuanzia wiki, kuanzia mwezi kwa akiwa wiki 2 tunachukua, lakini lazima tuangalie kwamba hana allergic reaction, hayuko kwenye any medication.
kuanzia mwezi mmoja, kuanzia wiki 2. Eh.
Kuna vitu fulani lazima tuangalie, tuhakikishe kwamba huyu mtoto tukimchukua, sisi wenyewe tulioko hapa tuna elimu, kwa sababu hapa watakuwa na elimu, wanafundishwa first aid training, food hygiene, child protection, safeguarding awareness, risk assessment ya ku risk assess, kuangalia mtoto pale amekaa, mtoto hapa, je, hali ya hewa humu ndani ya chumba kinaruhusu kuwa na mtoto mchanga alale hapa? Umeona, kwa sababu mtoto anaweza aka overheat ama mtoto anaweza aki overheat, mtoto anaweza akapata nani.
Oh.
Kuna vitu fulani vingi sana siwezi kuvisema kwa sasa hivi, ni vingi. Tukianza sasa hivi tutaongea mpaka kesho, lakini hapa ndio sehemu ya watoto wa umri huo mpaka mwaka mmoja, mpaka mwaka mmoja.
Mpaka mwaka mmoja. Sasa kwa Tanzania tamaduni hiyo hatuna sana.
Naam, ndio,
Tumeona hiyo Ulaya ipo sana.
ndio.
Unadhani huku itafanya kazi hiyo, mtu mwambie bana, au kwamba anaona mtoto wake kweli na wiki 2 nimchukue nikamweke sehemu, anamchukua jioni by the way.
Najua tunaambiwa kwamba ukiulizwa swali usijibu na swali, lakini mimi ningependa niipinge, mimi nikuulize swali. Unasema kwamba mzazi atafikiria kumwacha mtoto wake wa wiki 2 kumleta hapa. Mzazi huyo, je, wewe unaonaje mzazi amwache mtoto wake wa wiki 2 na dada ambaye hana first aid training, mtoto akiwa anamlisha, mtoto akipaliwa hajui atamfanya nini? Mtoto hajui mtoto maziwa yake yanatakiwa yawekwe joto la kiasi gani. Akimwosha mtoto hajui joto la maji iwe size gani. Hajui mtoto akitoka rash, maybe nappy rash inafanya kitu gani, poda inafanya nini. Yani sasa utataka mtoto wako alelewe na dada ama ulete aletewe na nani, na hapa tunawaita nursery assistant, sio walimu, ni nursery assistant.
Au ni yeah, sio.
Kwa hivyo ni dada ambao wamefuzu, wameenda training ya walimu, lakini bado hawajafuzu. Kwa hivyo bado wanapitia process ya kwenda kwa walimu, lakini sasa tunawapatia wao ndio wanalea watoto, wanajifunzia kwa watoto wachanga.
Sasa hawa watoto wachanga mnawafundisha nini nyinyi?
Watoto wachanga tunawafundisha, na umeona pale tumesema tuna follow ile system ya EYFS, early years learning, the foundation stages. Kwa hivyo wale watoto wachanga, ukisema communication and language, communication unaangalia nikimwita, tuseme tuchukue mtoto wao hapa P mdogo, kwa mfano amekuja hapa kale kako kana miezi 9, ehe, na anakuja hapa, hapa ni shuleni kwake.
Mimi nataka wadogo wadogo kabisa wale.
Kwa hivyo hapa amesha register hapa, atakuwa P zote PP wote watakuwa hapa. Kwa hivyo P tunajaribu kumwita, tukimwita kwa jina lake unamuona communication, you're trying to communicate with the baby, unakuwa level yake, unamwangalia, unamuassess, anakusikia. Ukimwita kwa upande wa huku, ukimwita kwa upande wa huku, ageuke, ageuke, that's communication enough. Ile kugeuka tu imetuonyesha kwamba anaweza kutusikia, communication iko sawa.
Communication. Okay.
Dada anaweza kuassess hiyo?
Hapana.
Dada hawezi kuassess. Yeah.
So mnakaa nao kwa masaa mangapi?
Watoto tunakaa nao, inategemea na mzazi anataka mtoto wake akae vipi. Tunaweza tukakaa kuanzia asubuhi. Tuna midoli, tuna toys nyingi sana kwa ajili ya humo kwenye makabati pia kuna toys na zingine bado zinakuja.
Na humo kwenye makabati ni nini mnaweka huko? Ah, zinakuja, okay.
Ya, ni toys nyingi zinakuja na zina labels, tutakuwa kuna labels toys, unaona babies, babies have to feel babies. Kama hizi hapa ningependa nishike, lakini zishakuwa sterilized. Kwa hivyo sijaribu kugusa kwa sababu hizo sterilized kwa ajili ya watoto, na pia zikitoka hapa leo pia zitabidi zitolewe ziwe sterilized, kwa sababu mtoto anaweka mdomoni.
Yeah, kabisa.
Kitu cha kwanza mtoto anafanya ni reaction ya kwenda hivi.
Naoneka mdomoni.
Hata hizi hapa zote zimekuwa sterilized, vitabu nini vya kuchezea hivyo ni viti vyao wakati wa chakula wakiwa wanalishwa, ndio viti vyao vya chakula.
Hivi ni viti ama ni nini?
Kuna nani ambavyo vinakuwa folded, unaweza ukazipaki pamoja zikawa stack. Alafu tuna vitanda vyao ambavyo tunavifunga na kuvifungua. Kwa hivyo time ya kula ni time ya kula, time ya kulala ni time ya kulala kwa babies.
Okay.
Lakini watoto wakubwa hatushauri watoto kulala, lakini kama wanataka nap tunawapatia nap.
Okay, swali lingine.
Naam.
Tumesikia kwa watoto wadogo kuwalea kama hawa tunajua inahitaji extra care.
Naam.
Na mnawapima afya, kila kitu, vyeti vya clearance certificate ya masuala ya uhalifu kwa ujumla yani.
Naam, nani mtu yoyote atakayekuja kufanya kazi hapa lazima awe na kibali ambacho kinaonyesha kwamba ana clean police check. Hakuna criminal record. Ukiwa na criminal record uanze kuniambia unajua dada, sijui unajua hapa ilikuwa, hapana. Yaani hapo ni story no, tumekufungia mlango hapa, huingii Rajoy. Huingii Rajoy pia kama una any health problems. Kwa hivyo tunataka clean health check, clean police check, alafu Ukiwa hapa tutakupatia thorough training ya child protection. Ukimwangalia mtoto unajua huyu mtoto unavyotembea pana kuna kasoro, na pia kuna vitabu ambavyo na papers ambazo ziko na tick boxes za kujua mtoto ameingia yuko vipi, mood yake iko vipi. Kwa hivyo tunaendelea kuassess kila baada ya miezi 6, unamuassess mtoto uone developmental yake inaendaje, je, emotional stage yao iko vipi, yani vitu kama hivyo.
Okay. Sasa unawaambiaje sasa Watanzania katika huu mfumo? Maana hizi ni shule chache ambazo zinachukua watoto wadogo.
Kitu ambacho ningependa kuambia wapendwa ndugu zangu wazazi, tunawapenda watoto. Tumebeba mtoto wetu miezi 9, tunampenda, tuko na mtoto wetu. Mama, dada, una siku 84 za kukaa na mtoto wako, utoke uende kazini, kwa sababu maisha yenyewe magumu, sote lazima tutoke tuende kutafuta. Sasa mama, nawaulizeni tu swali moja, alafu mtafute jibu, alafu mje Rajoi kupata jibu lingine. Je, unapenda mtoto wako akae na dada ambaye dada hana any knowledge? Mtoto wako akimnywisha maziwa, akichoke, akipaliwa na maziwa, hajui atamsaidia vipi, ampatie first aid gani mtoto wako asaidike, hajui joto la mtoto wako akimfunika blanketi pale, mtoto akija akipass out, hajui atamsaidia vipi. Pengine yule mtoto angeweza kusave, lakini kwa sababu alikuwa hana, hatuwezi kuwalaumu kwa sababu hawana elimu hiyo, hamna sehemu ambayo ipo ambayo inawasaidia wao kupata elimu hizo. Sasa chagua mwenyewe mzazi na kuuliza, umwache kule ama umlete hapa apate nursery assistant, nursery assistant who is qualified kuangalia maziwa yanaingia mdomoni kwa mtoto wako yamepimwa yana nyuzi joto ngapi, kuangalia friji mtoto wako matunda yalipokaa yamekaa kwenye friji ya aina gani, kuangalia mtoto wako anapata full health diet, kuangalia mtoto wako ambaye analelewa kwa usafi, kama kuna vitu kama hivi hapa mtoto, kila mtoto atakuwa anapewa kitu cha hizi hapa, hizi ndio changing mat yetu, tumeweka hii moja hapa muione changing mat. Mzazi hakuna kuchange mtoto juu kwa sababu mtoto asije akadondoka. Kwa hivyo tunafanya risk assessment kuangalia kitu gani tunaweza kufanya. Kwa hivyo kila mtoto atakuwa nayo kama hii ambayo itakuwa na jina. Wengine wanasema ni pochi, lakini sio pochi. Hii ni pochi ya mtoto kwa ajili ya nappy change na itakuwa na jina kwa avoid cross contamination kwa ajili ya watoto, sababu shule nyingi wana sehemu ambayo watoto wote wanachenjiwa hapo kwa hapo. Ndio wanaweza kufuta na wipes. Saa zingine mtu anaona sio lazima, nimemchange tu, nimefuta mkojo, lakini sisi tunajaribu kuhakikisha kila mtoto na kitu alichonacho ni chake peke yake. Tuna watoto ambao pengine watakuwa na matatizo ya miguu haina nguvu, tunachukua vitu kama hiki tutakuwa tumekifunga, tumekihook kwa juu kwa mtoto ambaye ana nguvu za miguu, tunampatia stamina kwenye miguu.
Okay.
Naam.
Okay, asante sana madam.
Karibu sana, na kama unavyoona wako na toy za kila aina.
Lulu.
Sehemu ni hii, unatizama pale unaona kuna nini? Kuna CCTV camera.
CCTV camera.
Kwa hivyo hiyo inatusaidia kuangalia kuna tatizo gani na watoto.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.